Shalom, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi na Bwana wetu. Ni mimi mjoli wa Bwana Fulgence Kabakama. Karibu tena katika mfululizo wa mafundisho ya Mungu ambayo yanatupatia maarifa sawasawa na neno la Mungu linavyosema katika Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa tukiwa na maarifa maangamizi yanabudi kuja, lakini sasa maarifa yatakuwa ni kinga ya kuweza kukuzuia juu ya madhara yote na mabaya yote ya ulimwengu huu. Ikiwa siku ya leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu amenigusa kusema na wewe kuhusu ujumbe unahusu nguvu ya damu, na hii ni nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Tutasikia zaidi na tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 24. Ninasoma Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Nasoma tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Biblia habari njema kwa watu wote. Mmefika kwa Yesu ambaye ni mpatanishi katika Agano Jipya na ambaye damu yake iliyomwagika inasema mambo mema kuliko ile ya Abeli. Amina. Hebu tumwombe Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu aweze kunisaidia na aweze kukusaidia wewe kuweza kuelewa kile ambacho Mungu anasema na wewe akinitumia kama chombo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sana wakati huu. Asante kwa neema na kibali ambacho umenijalia na unanifanya sasa kuwa mjumbe wa habari njema. Ninaomba Roho yako Mtakatifu anitie nguvu na aniongoze na kunisimamia kusema na kunena yale yanayopaswa kunena kwa wakati na nyakati. Natamka neema na nguvu yako Roho Mtakatifu kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji anaposikia akaweze kuelewa maandiko na mafundisho katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ufunuo huu ni wa kipekee sana juu ya nguvu ya damu. Napenda uweze kufahamu kwamba kuna nguvu katika damu, na damu ambayo nitazungumzia zaidi ni damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ni Mungu na ni Bwana wa maisha yetu. Kwa hiyo nguvu ya damu, tunaweza kujuaje nguvu ya damu? Na nataka ufahamu pia nguvu ya damu inapelekana sawasawa na thamani ya damu. Kwa maana nyingine, thamani ya damu ndiyo nguvu ya damu. Kwa damu ikiwa na thamani kubwa, hata nguvu ya hiyo damu inakuwa ni kubwa pia, sawasawa na thamani na nguvu ya damu. Na neno la Mungu limeandikwa katika maandiko matakatifu Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 24 kwamba tumefika kwa Yesu Kristo ambaye ni mpatanishi katika Agano Jipya, ambaye damu yake iliyomwagika pale msalabani Kalvari miaka 2000 na zaidi iliyopita inanena mema zaidi kuliko ile ya Abeli. Na baadaye nitakueleza kwa sababu gani Mungu ametumia mfano wa Abeli, asitumie labda mtu mwingine ambaye labda yamkini alishakuuawa. Kwa nini neno la Mungu litumie Abeli? Nitakwambia ni kwa sababu gani. Lakini sasa nataka ufahamu kabla ya kuzungumzia thamani au nguvu ya Yesu Kristo Bwana, nataka ujue na ufahamu tunapimaje nguvu ya damu au thamani ya damu kama nilivyosema. Tukiachana na Yesu Kristo na tukiachana na binadamu, kuhusu viumbe hai vingine, wanyama, ndege, tunapimaje thamani yao ya damu au tunapimaje nguvu yao ya damu? Tunaipima kulingana na ukubwa wa umbile lao, size of their body, yani umbile lao, size yao. Kwa wale wanyama wenye umbile kubwa, damu yao ina thamani kubwa na ina nguvu kubwa kulinganisha na wale wanyama, wale viumbe ambao maumbo yao ni madogo, na manake kwamba thamani ya damu yao ni ndogo na nguvu yao ni ndogo. Kimfano, tukichukua kati ya mbuzi na ng'ombe katika muonekano, mbuzi ana umbo dogo kulinganisha na ng'ombe. Kwa hiyo sasa thamani ya damu ya ng'ombe ni kubwa zaidi na ina nguvu zaidi kuliko thamani ya damu ya mbuzi, kwa sababu mbuzi ni mdogo. Haya, tuachane hivyo, tumeshaelewa kwa upande wa viumbe hai wengine ukiachana na binadamu. Tukija katika wanadamu sasa, thamani ya damu inapimwa kulingana na utakatifu. Sasa hapo hatupimi kulingana na ukubwa au umbile la muonekano, hapana. Kwa wanadamu tuna hata kuhusu Yesu Kristo tunapima kwa sababu ya utakatifu au uadilifu. Ndio maana mwanadamu ambaye hajajichanganya katika kufanya dhambi, maana yake aliyejitakasa, ambaye anaishi kweli ya Mungu, yuko katika hali ya neema, damu yake ina thamani kubwa kulinganisha na damu ya yule ambaye ametenda dhambi. Kwa hii tunaweza kumaanisha kwamba ukichukua mtu mzima na mtoto mdogo, unaweza kupata mtoto mdogo damu yake na thamani kubwa na ina nguvu kubwa kuliko ya mtu mzima. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo hajatenda dhambi nyingi. Kwa hiyo mtu mkubwa amefanya dhambi nyingi. Mtoto mdogo anaweza kufanya tu makosa madogo, labda kuiba sukari, kulamba sukari, vitu kama hivyo na kadhalika. Lakini sasa tunapozungumzia thamani ya damu ya Yesu Kristo ni yenye thamani kubwa na yenye nguvu kubwa, ni kwa sababu Yesu Kristo yeye ni mtakatifu wa watakatifu, ni Mungu aliyevaa mwili. Kwa hiyo hakuna damu inayozidi thamani ya damu ya Yesu, na hakuna nguvu inayozidi nguvu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo ina thamani kubwa na damu ya Yesu ndiyo ina nguvu kubwa. Ndio maana neno la Mungu limeandikwa katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 11 ya kwamba tunamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo. Damu ya mwanakondoo maana yake ni damu ya Yesu Kristo. Tunaelewana? Lakini sasa nimalizie kusema kwamba damu ya Yesu Kristo ndiyo ina nguvu kubwa. Ndio maana tunaitwa kuweza kuiamini zaidi na kuweza kuitumia. Asubuhi unapoamka, kabla ya shughuli zako zote, mshukuru Mungu na ujifunike kwa damu ya Yesu. Funika uzao wako, watu wako, funika kazi yako, funika vitu vyako. Usiku kabla hujalala, funika nyumba yako, funika kitanda chako, funika usiku wako kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Na kwa nini maandiko matakatifu yametumia Yesu Kristo na Abili? Katika Agano la Kale, Abili aliuawa na ndugu yake Kaini. Kwa Abili yeye alikuwa mwadilifu, amemcha Mungu, hata sadaka yake ilipotoa kwa mbele ya Mungu ilikubalika na Kaini ikakataliwa. Kwa katika ulimwengu wa roho, katika Agano la Kale, damu ya Abili ilikuwa ndiyo damu yenye thamani kubwa na yenye nguvu kubwa. Lakini Mungu ni Mungu asiyeshindwa. Ndio maana tukawa na Agano Jipya kwa damu ya Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo damu yake ni ya thamani zaidi na ina nguvu zaidi kuliko kiumbe chochote. Ndio maana neno la Mungu linasema damu ya Yesu inanena mema kuliko Abili. Maana yake kwamba ilipomwagwa matokeo yake ni mazuri na ni makubwa zaidi kuliko ile ya Abili ilipomwagika. Mungu akubariki katika kupata ufahamu huu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nami natamka hiyo nguvu ya damu ya Yesu Kristo ikakushukie katika hali yoyote ambayo unapitia. Hali mbaya kuachilie katika jina la Yesu na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo ya thamani kubwa. Na nguvu ya damu ya Yesu Kristo ya thamani kubwa inene mema katika maisha yako. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, like na kushare, unaweza kucomment pia. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Asante.